Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeshukuru Mungu sana. Wakati nilianza kuwasiliana na kanisa hii ya New Life, nilianza kutazama kwa TV last year mwezi wa 6. Nilifuatilia Ezekiel mpaka Nakuru. Kutoka huko nikakuja nikakaa nyumbani, mgonjwa ambaye nilikuwa naye alifariki, lakini sikuacha. Nilisikia matangazo kama umetangaza kwa radio kama kuna kanisa ingine upande ya Kisii, upande ya Suneka. Mi nimetoka Suneka lakini nimeolewa upande ya Bondo huko. Sasa nilifuatilia tena nikatoka huko nikakuja mpaka Kisii. Nikashiriki kwa meza ya Bwana. Kutoka huko nilienda nyumbani nikamaliza wiki 2. Msichana yangu ako kwa upande ya Gold huko, alikuja akachukua mtoto wa mwaka mmoja. Mtoto huyo kwa bahati mbaya aliingia kwa simo ya kuchimba ambayo imechimbwa gold, simo ya futi 60. Na Mungu alinisaidia kwa chini, nilichukua kitambaa huko Kisii nikaenda nikafungia mtoto usi upande hii na upande hii kwa mkono.
Kwa mikono.
Mtoto huyo alitoka huko alitolewa kwa simo kama ako hai, mguu ndio ilifunjika.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Ushuhuda ya pili.
Madhabahu yatakutetea popote ulipo.
Amen. Ushuhuda ya pili.
Muulize mwenzako uko na prayer cloth? Karibu.
Ushuhuda ya pili, niliporudi nyumbani kuna kijana wangu ambaye alitoka kwa college, alikuwa amemaliza miaka 13.
Yes.
Nilimtoa nikamwambia akuje huko Kisii. Alitoka huko, alitoka nyumbani mwezi wa 7 akashiriki meza ya Bwana. Nikamtoa huko siku ya Ijumaa, alishiriki Ijumaa na Jumamosi na Jumapili. Aliporudi nyumbani hasa ajiriwa saa hii ni mwalimu.
Baba ametenda mema, Masia ametenda mema, Baba ametenda mema, Masia ametenda mema,